Wakati serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli ikiendelea kuminya uhuru wa kujieleza, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameiagiza jeshi la polisi kumtafuta na kumkamata kijana aliyepiga picha ya barabara ya hifadhi ya Ngorongoro ikionyesha ubovu wa barabara hiyo. Mrisho Gambo amesema jeshi la polisi linapaswa kumkamata kijana huyo na kumfungulia mashtaka ya hujumu uchumi kwa sababu kitendo alichokifanya ni kuhujumu uchumi wa taifa. Amesema kijana huyo alipaswa kutoa taarifa hiyo katika ngazi zinazohusika na si kurusha katika mitandao ya kijamii kiasi ambacho kinasababisha watalii waliopanga kufika eneo hilo washindwe kufika kwa sababu ya ubovu wa barabara. Amesema hiyo ni sawa na kuhujumu uchumi, hivyo kijana huyo afungulie mashtaka ya kuhujumu uchumi. Mrisho Gambo ameeleza mengi. Huyu hapa.
Changamoto hii ya barabara ambayo tumeiona leo iko maeneo yote duniani, sio Tanzania peke yake. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao miongoni mwao ni tour guides au wapo kwenye kundi la tour operators ambao wamekuwa na wao wanashiriki kutoa taarifa bila kupata kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hatusemi kwamba ukiona kuna changamoto usiripoti, lakini ripoti changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Peleka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, peleka kwa mkuu wa wilaya, peleka kwa mkuu wa mkoa, peleka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini sio unapeleka kwenye mitandao. Kwa kufanya hivyo unaichafua Tanzania, kwa kufanya hivyo unahujumu uchumi wa nchi yetu. Mataifa mengine sio kwamba hakuna mambo mabaya, lakini kwa sababu ya uzalendo wanachagua nini cha kupeleka duniani na nini cha kuingiza kipeleka kupitia kwenye channel zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwagiza RPC kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wawatafute wale.